Ya kwanza ya nusu ya kwanza ya mwaka 2025. Juzi tu hapo tulikuwa tunaingia mwaka usiku tukisherekea, ni kama unahesabu ni siku, lakini tayari nusu tumeshamaliza mwaka. Miaka inaenda, haleluya. Hiyo ni ishara kwamba Yesu anakaribia kurudi kwa haraka. Tuendelee kutengeneza njia zetu na kudumu nyumbani mwa Bwana na kuomba na kujitakasa ili mwisho wetu uwe mwema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Siku ya leo ni siku maalum ya kumshukuru Bwana, lakini pia na kupata mwongozo mzuri wa namna tutayaanza majira yetu mapya ya mwezi mpya. Na kuombea Mungu hizi siku 30 za huu mwezi wa sita ziache alama kwenye maisha yako. Haleluya. Umeishi siku nyingi. Ukichukua 5 mara 30 umeishi karibu siku 150 toka mwaka umeanza. Miezi mitano umeishi siku 150. Yamkini hujamuona Mungu kwenye eneo lolote. Na kuombea hizi siku 30 zifidie siku 150 za miezi iliyopita katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutakwenda leo kuzungumza tendo la shukurani. Haleluya. Shukurani kwa kuanza ujumbe wangu wa leo, lakini pia nitakupeleka mbele zaidi ya kiini cha ujumbe wangu wa leo ambao nimeuita kukutana na Bwana. Haleluya. Lakini kabla hatujaangalia ujumbe wa leo, tupate picha kidogo, dondoo za maeneo ya shukurani, maana ni muhimu sana kama kanisa na kama wewe mtumishi wa Mungu uelewe kwa upana mambo muhimu katika maisha yako ya wokovu. Na jambo moja muhimu ambalo unapaswa kuliishi kila siku linaitwa shukurani. Sema shukurani. Shukurani, watu wa Mungu, kwa kuanza jua kwamba ni tendo la kiimani. Wengi hawakujua shukurani kwamba ni tendo la kiimani, walijua shukurani ni shukurani tu. Lakini shukurani leo nataka nikuambie ni tendo la kiimani. Na chochote ambacho kinafanyika kiimani kina tabia ya kumpa Mungu utukufu. Shukurani ni tendo la kiimani, asikwambie mtu. Na Mungu anakubali chochote kinachofanyika kiimani. Samueli wa pili 2 mstari wa 22. Samueli wa pili 2 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Tuseme basi Bwana nitakushukuru. Anasema nita. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anasema basi Bwana nitakushukuru. Sentensi hasemi nina kushukuru, anasema nitakushukuru. Na nimefanya utafiti Biblia maeneo mengi, Daudi amejaa, anasema Bwana nitakushukuru kwa fadhili zako. Ni imejaa nita, nita, nita. Ana maana ni tendo ambalo anamshukuru, ni la imani. Nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako, nitaliimbia jina lako. Yaani ana maana nitachukua hatua yako kuimbia Bwana, na ninakusudia pia kukushukuru kati ya mataifa. So amekusudia kushukuru Mungu, ameweka imani katika shukurani yake, nitakushukuru. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. So shukurani ni tendo la imani. Tunamshukuru Mungu kwa tulivyo navyo, hasa hasa kwa ambavyo hatuna, kwa sababu shukurani ni zaidi ya maombi. Kama kuna maombi mepesi yanayopasua anga ulimwengu wa roho, mtu wa Mungu, ni maombi ya shukurani. Ndio maana hapa mtumishi wa Mungu anasema Bwana nitakushukuru. Zaburi 118:21 anasema nitakushukuru tena. Hasemi Bwana pokea shukurani zangu, hasemi ninakushukuru, anasema nitakushukuru kwa maana umenijibu na umekuwa wokovu wangu. Nitakushukuru kwa maana umefanya nini? Umenijibu. Yaani basi kujibiwa maombi yake hajajibiwa bado, lakini anasema nitakushukuru kwa maana umenijibu. Yaani ninaamini nimekwisha kujibiwa maombi yangu. Sijui nimpate mtu ambaye nyumbani mwa Bwana leo atamshukuru Mungu kabla hajajibiwa. Haleluya.
Amen. Amen.
Unatarajia mpenyo fulani, unamwambia Baba ninakushukuru na nitakushukuru kwa sababu tayari umekwisha kufanya huo mpenyo ambao ninautarajia, tayari umekwisha kuonekana. So shukrani ni tendo la kiimani. Haleluya. Usisubiri hadi uone, mama yangu, ndio mshukuru Bwana. Daudi anasema nitakushukuru kwa maana umenijibu. Kama Mungu amemjibu, kwa nini asiseme tu Bwana asante kwa 1 2 3? Ila anasema nitakushukuru kwa maana umenijibu nao umekuwa wokovu wangu. So usisubiri hadi uone au kujibiwa. Unamshukuru Mungu kabla haujaona chochote.
Na ile shukrani ndio italeta muujiza karibu na wewe na ukufikie.
Amen.
Wajanja rohoni wanashukuru Mungu kabla hawajaona, kwa sababu wanamjua Mungu anapendezwa na mambo ya kiimani. Nataka nikwambie, ili umguse Mungu, chochote unachokifanya unakifanya kiimani. Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana falme za giza zinapeleka madhabahuni kwao sadaka nyingi na kunuiza mambo mengi. Sikiliza, sadaka inayotangulia kwenye madhabahu ile ni shukurani ya kwamba nipo tayari kuingia gharama kuachilia hivi nilivyo navyo, maana ninajua tayari mambo yamekwisha kutokea. Kwa nini tunaleta dhabihu zetu kwenye madhabahu ya Bwana? Ile ni tendo la kiimani la kwamba Mungu, ninaingia gharama hii, ninaachilia mbele zako, maana ninajua tayari umekwisha kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunatanguliza matoleo yetu mbele za Bwana? Dhabihu zetu tunaziachia mbele za Bwana. Hilo ni tendo la kiimani. Kwa hiyo unakuja kugundua kwenye ulimwengu wa roho chochote kinafanyika kiimani. Lile tendo linalotangulia linasababisha ngurumo ya majibu kutokea kwa nguvu. Pointi yangu kubwa, je, kuna sababu yoyote ya kushukuru? Nisikilize, hatuna sababu yoyote ambayo inaweza ndio kwamba ndio kubwa ya kutulazimisha kumshukuru Bwana, ila tunamshukuru Mungu pasipokuwa na sababu yoyote, kwa sababu maisha ya mwanadamu yote yamejawa na shukrani. Haleluya. Yaani hatuna sababu maalum ya kwamba ndio ikusimamisha kumwambia Bwana asante, lakini kila kitu kwenye maisha yako ni sababu ya kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Narudia tena, haupaswi kuwa na sababu maalum ya kwamba eti Bwana nakushukuru kwa sababu nimepona leo tumbo, nimefanya nini. Maisha yako yote yawe sababu kwa kila kitu kumshukuru Bwana. Ndio maana maandiko yanasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. So kupaswi kushukuru hadi uwe na sababu. Hata usipokuwa na cha kushukuru, kipo cha kushukuru. Narudia tena, kama hakuna cha kushukuru, basi ujue kipo cha kushukuru. Ujumla wa maisha ya mwanadamu ni kila kitu ambacho kinapaswa kuelekeza utukufu kwa Mungu. Kila kinachoendelea kwenye maisha yako kinapaswa kumrudishia Mungu utukufu. Kama nimelala njaa, simekosa pesa kabisa, lakini niko hai. Ule uhai tu ni neema za Bwana kuacha nipumue. Maana kuna wengine wana hata hiyo hamu ya njaa, kuwa na njaa kwenyewe ni muujiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa na njaa kwenyewe ni muujiza. Naomba turudie pamoja, nasema kuwa na njaa ni muujiza.
Kuwa na njaa.
Kuna watu wako hospitalini hata appetite ya chakula hawana, wamewekewa mirija. So hata kusikia njaa, wewe mtumishi wa Mungu unapaswa kumrudishia Mungu utukufu. Kwamba Bwana asante, hata nina hamu, naweza nikasikia sasa nina uhitaji, mwili unataka kula. Kuna watu wanatumia gharama kupata appetite. Hana appetite ya chochote na ana kila kitu, lakini appetite ya chakula chochote hana kwa sababu ya matatizo yaliyo kwenye mwili wake. Hana hamu ya kula chochote. Hasikii njaa kwa sababu ana matatizo. So kuna tunavyoviita matatizo sio matatizo, ni baraka. Ila haujajua kuyafanya hayo matatizo wewe baraka. Kuna changamoto zingine Mungu anaacha zije ili zitutengeneze, zitukaribishe zaidi kwenye uwepo wake. Sasa hiyo sio changamoto, imekuamsha kiroho. Ila kwa sababu umeichukulia changamoto, unaweza ukasahau hata kumpa Mungu utukufu. Kuna baadhi ya shida zinaangukia wanadamu, ndio zinatusogeza hata karibu na Mungu. Zinatukumbusha kwamba Mungu kumbe anapaswa kuomba kwa namna gani. So sio kila tatizo ni tatizo. Kuna matatizo mengine yanaachiliwa kwa makusudi ili tuweze kukaribia uso wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna muda naona tu mume mzuri hana shida yoyote, biashara nzuri hana shida yoyote. Siku unapofinywa lile eneo ndio unakumbuka kumbe kuna kupiga magoti na kuomba vizuri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
So hakuna tatizo ambalo ni tatizo, isipokuwa kwenye kila kitu tujifunze kumrudishia Bwana utukufu. Haleluya. Ndio maana Daudi akasema, moyo wangu mshukuru Bwana.
Amen.
Swala la shukrani, watu wa Mungu, ni tendo linaloanza ndani ya moyo wa mtu. Tendo la shukrani ni tendo la moyo. Haupasi kushukuru kama kawaida.
kama desturi. Wanasema ni majira ya shukurani, tunaenda kumrudishia Mungu shukurani, ni desturi. Swala la shukurani liwe lianze moyoni mwako, kwa sababu Mungu anapendezwa na kweli ambayo ipo moyoni mwako. Uone binafsi una sababu ya kumpa Mungu utukufu. So Mungu amekutendea nini toka mwaka unaanza? Pata neema, umelipa watoto ada ya shule. Pata neema, umekula vizuri, umesafiri, umeenda, umerudi. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu uhai wako uko mikononi mwake. Haleluya. Yeremia 30:19 anasema kwao itasikiwa shukrani. Mtu wa Mungu, kama hakutasikiwa vilio kwenye maisha yako, basi shukrani isikike. Haleluya. Kama hakuna vilio, hakuna matatizo yameonekana kwenye maisha yako, basi acha shukrani ionekane. Sasa mtu wa Mungu, hakuna msiba umeonekana kwako, hakuna shida imeonekana, shukrani pia haijaonekana. Unakuwa unaruhusu giza liyatembee maisha yako. Mahali popote ambapo shukrani imekosekana, panaondoa utukufu wa Mungu, panaondoa mazidisho, panaleta kutoa. Anasema kwa wote sikio shukrani. Yeremia 30:19. Na sauti yao changamkao, anasema nami nitawazidisha wala watakuwa wachache, wala watakuwa wanyonge. Kama Mungu hajaleta unyonge kwenye maisha yako, una kila sababu ya kumrudishia utukufu. Na kuombea kwa jina la Yesu, moyo wako uzidishwe kwa shukrani yako katika jina la Yesu. Shukrani yako itaamua baraka kwenye maisha yako. Watu wanaoinuliwa haraka ni watu wanaojua kumshukuru Mungu. Amen. Na kuombea Mungu akupe neema leo ya kujua namna ya kumshukuru Bwana na ili uweze kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Shukrani ni tendo la unyenyekevu, inachukua unyenyekevu wa moyo. Mtu wa Mungu, kama huwezi kumshukuru Mungu ni ishara kwamba moyoni mwako hakuna unyenyekevu. Na Mungu siku zote anasema anawainua wanyenyekevu na kuwapinga wenye kiburi. Mwezi mzima haujamshukuru Mungu kwa chochote ni makosa mbele za Bwana. Ni kukosa unyenyekevu mbele za Bwana. Ni kwamba umesema mimi ninajisumbukia mwenyewe, nguvu zangu zinanitosha. Kama kuna mtu ndani ya nyumba yake anasema nguvu zake zinamtosha, ainue mkono wake juu. Hayupo hata mmoja. Wote tunahitaji msaada wa nguvu za Mungu. Haleluya. Kama tunajua msaada wetu ni nguvu za Mungu, basi tuna kila sababu ya kumrudishia Bwana utukufu. Haleluya. Tutamrudishia Bwana utukufu leo. Haleluya. Nasema tutamrudishia Bwana utukufu leo. Haleluya.
Amen.
Na nakuombea hata ukifika nyumbani mwako siku ya leo ya tarehe 1, chukua muda wa dakika 10-15, jifungie hata mwenyewe, msifu Mungu, mchezee Bwana, mpe Mungu utukufu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Twende sasa kwenye ujumbe wetu wa siku ya leo, kukutana na Bwana. Kwa nini kukutana na Bwana? Twende Luka 1 ule mstari wa 26. Kwa nini kukutana na Bwana? Ni ujumbe wetu ambao tutatembea nao mwezi huu. Ni mwezi wetu wa kukutana na mkono wa Bwana, kukutana na Bwana, mwezi wetu wa kutembelewa na huduma ya malaika. Luka 1 ule mstari wa 26. Tusome pamoja. Anasema mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake
Ulikuwa mwezi wa ngapi, watu wa Mungu?
Wa sita.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Anasema 27, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, nambari ya Daudi, na jina lake bikira aliitwa Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliopewa neema na Bwana Mungu pamoja na wewe. Mwezi wa sita ni mwezi wa kutembelewa na Bwana. Haleluya. Nisikilize, chochote kinachotokea kwenye maandiko sio bahati mbaya. Kama amezungumza mwezi wa sita, ina maana hiyo mwezi wa sita kuna encounter ya kiroho, kuna namna ya kukutana na Mungu kiroho, kuna namna ya kugeuziwa majira. Mariamu huyu aliyekuwa tu mama wa watu, amjui mume, amjui mtu yoyote, ghafla akapata mwingizio wa nguvu za Roho Mtakatifu, mwingizio wa kutembelewa na Bwana. Huu mwezi na kuombea ukutane na hizi nguvu za malaika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huu ni mwezi na ni majira ya kukutana na Bwana. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu Kwenda mpaka Galilaya. Na kuombea malaika wako atumwe mwezi huu juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Akuletee majawabu uliyoomba miaka mingi, na mwezi huu upokee majibu yako katika jina la Yesu.
Amen.
So huu ni mwezi wa masikio yako ya roho ni kufunguka sana kusikia sauti ya Mungu. Anasema Mariamu akamsikia malaika akamwambia salamu imekuja humu nyumbani. Kwa ni mwezi ambao nyumba zetu kutembelewa na Mungu. So hiki ni kipindi cha dirisha ulimwengu wa roho limefunguka na kutembelea familia zetu, kutembelea manyumba yetu. Akaingia nyumbani mwake. So haya ni majira ya nguvu za Mungu kuingia kwenye manyumba yetu. Kama kuna maombi ya kuombea familia kwa bidii na kwamba Mungu ingilia kati kwa uwepo wako na nguvu zako nyumba yangu, ndio kipindi hichi. Chochote ambacho kinasumbua maisha yako, malaika wa Bwana ataingia nyumbani mwako katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema akaingia nyumbani mwake akasema salamu uliyopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Kulikuwa na neema juu ya huyu mwanamke. Akasalimiwa na malaika, akatabiriwa mambo ambayo yanakwenda kutokea kwenye maisha yake. Na Mungu akamchagua kama mama ambaye alibeba tumboni mwake mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So haya ni majira ya kutembelewa na Bwana, kujiliwa na Bwana, lakini pia ni majira ya kubeba mimba ilitungishwa ya Roho Mtakatifu. Ni majira ya kuanza kufocus maono na makusudi fulani. Anza kutungisha mimba. Anza kutungisha, kuna maono anza kujenga ya biashara, maono ya maisha, maono juu ya watoto wako, maono juu ya mwelekeo wa maisha yako. Kuna mimba fulani lazima itungwe haya majira. Bwana asifiwe sana. Haya ni majira ya kutungishwa mimba katika ulimwengu wa roho. Sasa sisi hatutatungishwa mimba, sio ni ufunuo, sio kama Yesu ataingia tumboni mwetu tena kama mwanamke. Haleluya. Lakini kitu cha kiungu kitatungishwa kwenye maisha yako. Kuna kusudi la Mungu litatungishwa kwenye maisha yako, na utaanza kulichochea na litazaliwa, litaleta ukombozi wa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima tuishi kiroho na kuendana na majira na nyakati. Mhubiri 3:1 anasema kila jambo lina wakati wake na kila kusudi chini ya mbingu. Hivyo haya majira ni majira ya kutembelewa na Bwana, ni majira ya kupokea makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, nakuombea ujue Mungu amekukusudia nini, ujue wito wako ni nini. Haya ni majira ya kuchochea kilichopo ndani yako na kukiruhusu kianze kutenda kazi. Haleluya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema Mungu akufungue masikio na macho yako kujua alichokuitia na kusudi la maisha yako, kusudi la wewe kuwa mtoto wake, namna gani utembee naye, namna gani uishi kwenye makusudi yake. Upokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyu malaika akakutana na huyu mama kwa uwepo na kwa nguvu za ajabu, akamtabiria, akamtabiria, akamwambia umejaa neema, umejaa neema. Malaika akamwambia usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema machoni pa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, mwana wa Mungu. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Haleluya! Lakini yote alitendeka mwezi wa 6. So kuna kutembelewa na Bwana kwa aina mbili. Sema kuna kutembelewa na Bwana kwa aina mbili.
Kuna kutembelewa na Bwana kwa aina mbili.
Nisikilize. Aina ya kwanza, tunatembelewa na huyu Mungu kwa sababu ya neema ambayo imetufunika. Aina ya kwanza, tunatembelewa na Mungu kwa sababu ya neema ambayo imetufunika. So Mungu atakutana nayo, ni neema tu imekufunika. Anasema wewe Mariamu, uliyejaa neema machoni pa Bwana. Akamwambia Mariamu uliyejaa neema machoni pa Bwana, salamu uliyepewa neema Bwana pamoja. So alitembelewa na Mungu huyu mama, ni neema tu za Mungu akajiliwa. So unaweza ukajiliwa na Mungu kwa sababu tu ya neema yake kwenye maisha. Tunapozungumza neema ni kwamba haujapanga, ni mpango wa Mungu tu wenyewe. Neema yake upendeleo, yani kupendelewa ambapo haustahili, inaitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni upendeleo, ni kibali tu cha Mungu kinakukusudia mama fulani, unapata upako, Mungu anakutumia wewe, unafanyika ukombozi wa familia yako, wewe unafanyika nguzo ya kiuchumi ya ukoo wako. Yaani wewe ndio wanakusikiliza kwenye eneo lolote, Mungu anakuinua, anakupa uchumi wa hali ya juu. Ghafla wewe unaanza kusapoti wahitaji, watu wenye mahitaji, watu walioshindwa, waliokata tamaa na maisha. Mungu anakupa hekima, sio hekima tu ya maneno, anakupa fedha za kuwainua wanyonge. Haleluya. Inaitwa neema ya kustahilishwa ambapo kustahili. So kuna namna Mungu anatutembelea kwa sababu ya neema. Kuna mtu anaitwa Nuhu pia alitembelewa na Mungu, ni neema.
Katika Mwanzo 6 mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mwanzo 6 mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata nini? Neema machoni pa Bwana. So neema tu, akatembelewa, akapata maono, Mungu akaanza kumwelekeza namna ya kujenga safina na vitu vingine vingi. Ni neema. Kulikuwa na uchafu wa kila namna, lakini Mungu akamchagua mtumishi wake Nuhu, akampa neema, akampa upendeleo, akamwambia utatenda kazi yako. So ni neema ya Mungu inakufunika. Na moja ya maombi utaomba mwezi huu ni kwamba Bwana, nipe neema yako. Neema unaweza ukaomba, kama itampendeza Mungu ataachilia, kama sio makusudi yako hataachilia, lakini ninakuombea uipate hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
So neema ya kwanza ni hiyo ya kwamba Mungu tu, wewe kutembea na Mungu wa kwanza, anakupa tu neema, anakuja kwenye maisha yako. Ilitokea neema kwa mtu wa Mungu anaitwa Ibrahimu akiwa na Sara mke wake, watu wawili mfano wanadamu, wakamtembelea tu, wakampa taarifa fulani kwamba sisi tunapita tunaenda Sodoma na Gomora huko, lakini na wewe mwakani majira kama haya utapata mtoto ABCD. Neema, Mungu tu anatembelea maisha yako. Haleluya. Ni neema ya Bwana. Hiyo neema itakuacha katika jina la Yesu.
Amen.
So kuna huku kutembelewa kama neema tu ya Mungu. Lakini kuna aina ya pili ambayo ndio muhimu sana ambayo wengi tunaishi. Kuna kutembelewa na Bwana kwa kupanga au kukusudia kukutana na Bwana. Yaani ninapanga. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio wengi tupo hapo. Na ndio tunahitaji tupapiganie haswa, kwa sababu hapana udhuru kwa kupanga au kukusudia kukutana na Bwana. Nisikize, unaweza ukakusudia mtu wa Mungu, ukapanga kabisa, Mama Neema, ninataka mwezi huu nikutane na Bwana. Yaani ninapanga. Yaani aidha Mungu anataka au hayuko kwenye hizo ratiba au neema sina, ila ninapanga kukutana na Bwana. Na hicho ndio tunachohitaji. Zaidi ya kuomba Mungu nipe neema, unaweza ukapanga ukakusudia, Bwana ninakusudia mimi nikutane na wewe. Aidha una neema hauna, ninakusudia nikutane na Bwana. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Yakobo. Katika Mwanzo 32 mstari wa 24, Yakobo akakaa peke yake. Aliamua kukaa peke yake, amepanga huyu jamaa, amejiandaa. Akakaa peke yake. Anasema na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa mshindi aligusa palipovungwa paja lake, ukateguka uvungu wa Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema niache niende. Jamaa amekusudia, amepanga, amejipanga. Kwanza alikaa peke yake. Kakaa kwenye uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu zikaja. Akasema kama nguvu za Mungu zimekuja, haziniondoki mpaka zinipe ninachotaka. Akasema niache niende, kuna pambazuko. Akasema sikuacha usiponibariki. Huyu mtu amepanga. Mpaka Mungu anamwambia malaika kupitia Mungu anamwambia niache niende, kuna pambazuka, ataonekana mbele za watu. Anambia hiyo program ya kutoka hamna, sikuachi mpaka umenibariki. Huyu mtu amekusudia toka ndani, amepanga, sikuachi usiponibariki. Nataka uwepo wako, nataka badiliko, nataka kukutana nawe, nataka nione maisha yangu yakigeuka. Huyu mtu amepanga, amekusudia. Hapa Biblia haijasema neema ikamfunika Yakobo. Inasema Yakobo alikaa peke yake. Hamna neema hapo. Ameamua, amekaa peke yake, anaita Mungu. Alipoona tu amekuja akasema hapa hapa lazima neema hii ije sasa. Mungu amenitembelea, amekuja, nimekusudia, ninataka 1 2 3. Na hiyo Mungu anaipenda. Anawapenda mashujaa wa hivyo. Haleluya. Na kuombea ukusudie leo kukutana na Bwana. Haleluya. Ndio maana mtu anaweza kaamua kwenda mlimani au akajitenga siku tatu, sitaki kula kufanya chochote.
Amen.
Amekusudia. Na kule kukusudia kunavuta nguvu za Mungu, kunaleta mabadiliko kwenye maisha. Maandiko yanasema namna hiyo haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Kuna baadhi ya vitu umeona vya miaka na miaka, udhaifu hauishi, hautoki, umekung'ang'ania, umeng'ang'ania maisha yako, umeng'ang'ania familia. Kuna madhabahu fulani imefunga ndugu zako, kitu kibaya kinaendelea. Unasema Baba, ninataka mabadiliko, nataka kukutana na wewe. Unakusudia, unapanga, unakaa, unajitenga, unaita Mungu kwa bidii, Mungu lazima atakuja. Haleluya.
Amen.
Ni kwa kukusudia, ni kwa kukusudia. Sema nitakusudia mara hii.
Nitakusudia mara.
Na haya tuko majira ya kukutana na Bwana. Kama neema hiyo itatupita, tutakusudia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema tutakusudia katika jina la Yesu.
Amen.
Ayubu 22:28, naupenda sana huu mstari. Anasema Ayubu 22:28 anasema nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Anasema na mwangaza utaziangazia njia zako. Haleluya. Utakusudia nini? Neno nalo litathibitika kwako. Kusudia, mtu wa Mungu.
Kusudia kumuona Mungu, kusudia kupata mabadiliko, kusudia Bwana ashuke kwenye maisha yako. Unakusudia neno na litathibitika. Bwana, ninakusudia mwezi wa 6 kufanya uinjilisti nyumba kwa nyumba, kushuhudia watu, kuwagawia vipeperushi, waje nyumbani mwako, waokoke, wageuzwe maisha yao, nalo litathibitika katika jina la Yesu. Ninakusudia Bwana, mwezi huu nitafunga na kuomba siku 3, kuombea watoto wangu wabadilike, kuombea mume wangu abadilike, kuombea vizazi vyangu, kuombea mama yangu ana ugonjwa au ndugu yangu ana udhaifu fulani. Baba, ninakuhitaji, onekana, ninakusudia hilo neno. Linalolikusudia linathibitika. Hatuoni kwa sababu hatujakusudia. Kuna vitu vitokee kwa sababu hujakusudia. Hauna usafiri leo kwa sababu sijakusudia. Kama utakusudia ninataka kitu fulani na ukaomba, Mungu atakupa hatua za kuchukua ili ukipate. Haleluya. Watu wa Mungu, tusiache kukusudia. Tukusudie na Bwana tutamuona, tutakutana naye.
Amen.
Mungu anakutana nasi mahali pa makusudi yetu, mahali pa kutaka kwetu. Alikuwa mtu anaitwa Bartolomeo, watu wa Mungu, mtu aliyekuwa kipofu kabisa. Alikusudia, siku nikisikiza huyu Yesu nisikia ameponya huko. Maana haoni lakini anasikia. Alikuwa amesikia ameenda Nazareti ameponya, yuko Kapernaumu amefanya 1 2 3. Akasema jamani, mkiona amekatiza niambieni. Alikusudia ndani. Siku akasikia Yesu anapita akasema, nani yule mwana Daudi anayeponya? Akasema, akapiga kelele, hawamuelewi. Akajigaragaza na alifanya bidii yule jamaa. Watu ni wengi, akapiga kelele, wakamnyamazisha. Ndio cha kushangaza. Maandiko yanasema walimnyamazisha anyamaze, acha kumsumbua mwalimu. Rabi amechoka, yuko na watu wengi. Wewe kipofu kaa tulia. Walimsukuma nyamaza. Yamkini tu maandiko yanasema kuna watu watakuwa hata walimfumba mdomo, kelele. Walitumia nguvu kumnyamazisha asimsumbue. Nisikilize, yule jamaa alienda kupiga kelele, mwana wa Daudi ni rehemu. Alikusudia kumuona Bwana. Kule kukusudia kwake, Yesu akasema njoo. Alimsikia, na alipomsikia akamponya upofu wake. Kuna kitu kimepofusha maisha yako, kusudia, macho yatafunguka katika jina la Yesu. Kuna eneo limesumbua hatima yako, kusudia, utamuona Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema kusudia leo itathibitika katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Zakayo, alitaka kumuona Bwana akutane naye. Tena alikusudia. Mtu anayekusudia utamwona anavyohangaika. Ni mfupi, akaamua kupanda juu ya mkuyu. Alipopanda Yesu akamuona. Yesu anaangalia moyo. Mtu anayekusudia, swala la moyo nimesema linagusa Mungu. Akamwambia shuka, nitakuja nyumbani mwako. Unataka Yesu aingie kwenye nyumba yako? Kusudia.
Amen.
Atakuja. Haleluya.
Amen.
Utamuona katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukimuita anaitika. Kuna kipindi ukichangamka kuomba, umekusudia, ushangaa milango inafunguka, vitu vinaanza kufunguka. Inaanza kwa kukusudia kwanza. Bwana asifiwe. Tumekuwa na maombi wiki iliyoisha, nitangaza Jumapili usiku wa manane, tumeomba, Mungu awabariki. Tumeomba saa 8 mpaka saa 9 usiku, siku kama 5 ngapi, vitu vingi sana vimefunguka ulimwenguni. Mungu amefanya mambo mengi sana. Mambo mengi amefanya ulimwengu. Na utamwona Bwana ukikusudia katika jina la Yesu.
Amen.
So tunamkutana na Bwana kwa kukusudia. Anasema kwenye Mithali 16:1, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Anza kujiandaa, andaa moyo wako. Jawabu la ulimi lipo. Haleluya. Andaa moyo wako, Mithali 16:1. Andaa, jiandae. Jiandae. Kujiandaa kunaanza kwanza kwa kusoma neno. Mtu wa kusoma neno, kutafakari neno. Andaa moyo wako. Kuwa na maabudu ya kutosha, maabudu, mtafakari Mungu. Kuwa na mwendelezo wa ibada za nyumbani, ibada zako peke yako binafsi zinaandaa moyo wako, zinatifua moyo wako. Alafu sasa anza kusema. Nasema jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Utaanza kusema, utaanza kutabiri, utaanza kutamkia maisha yako na Mungu atakutana na wewe. Haleluya.
Amen.
Kitu cha mwisho, weka kiu ya kumuona Bwana. Kitu cha mwisho baada ya kukusudia na kupanga, cha mwisho ni kiu ya kumuona Bwana. Nisikize mtu wa Mungu, maisha yetu hayana maana kama tutakutana na Bwana. Maisha yako hayana maana kama tutakutana na Bwana. Weka kiu ya kukutana na Bwana. Weka kiu ya kukutana na Bwana. Isaya 44 mstari wa 3 anasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji mahali pakavu nitamimina roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya watakao wazaa. Mtu wa Mungu atamimina maji Mungu mahali penye. Weka kiu. Tuweke kiu ya kumtaka Bwana. Tuweke kiu ya kutaka mabadiliko. Mabadiliko yanakuja. Weka kiu ya kutaka Mungu abadilishe mazingira.
Kiu yako ni nini leo? Kama hakuna kiu ya chochote ndani, ni ishara ya shetani ameua maisha ya roho. Anza kumwambia Bwana, fufua roho yangu, fufua maisha yangu, nipe kiu. Nini unatamani ndani? Nini unataka? Weka kiu. Mungu anakuja mahali penye kiu. Haleluya. Mungu anakuja mahali mtu ametaka, mahali mwenye kiu. Alikuwa baba mmoja kwenye birika la Bethesda, alikuwa amekaa miaka 38 kilema, yuko kwenye godoro, hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote, miaka 38 kilema, nafikiri mmesoma hii habari. Hawezi kutoka pale miaka mingi, miaka mpaka Yesu amekuja, wamepita manabii, wamepita watu wengi, hakuweza kufanya chochote. Yesu akamuuliza, wewe mzee vipi, mbona muda mrefu umekaa hapo? Akasema, mimi hakuna mtu wa kunisaidia, kunibeba, kunipeleka pale. Wakati malaika ameshuka kutibua lile birika la uponyaji, mtu mwingine anatangulia mbele yangu. Alikuwa na udhuru mwingi, alikuwa na udhaifu wa udhuru. Hasa mtu mwingine ametangulia mbele yangu, amekaa tu pale birika. Lakini nataka nikwambie, kilichomsaidia huyu jamaa ni kiu ya kutaka kupona. Ndio maana kutoka, angeambia nirudishe nyumbani. Miaka sasa ameganda pale, anakula anaishi pale. Atoke, anajua siku nitapona. Kiu yako haitakutoa mahali pa msaada wako. Kiu yako haitakutoa mahali pa makimbilio.
Amen.
Kiu yako haitaangalia mazingira, hakuna mtu akunibeba, hakuna mtu akunipeleka. Weka tu kiu. Haleluya. Weka kiu, Mungu nakutaka. Kiu muda mwingine inaweza kukufanya usione hata ya mabati. Bwana asifiwe. Wewe, mimi namtaka Bwana, hauta hata angalia mazingira. Namtaka Bwana na nguvu zake. Kiu huwa inaondoa madhaifu yanayozingira mazingira. Kiu inakupa kufocus kwenye kitu unachokitaka na kinaonekana kwenye maisha yako. Kiu inakufanya usiangalie changamoto. Mtu mwenye kiu huwezi ukamtoa kwenye kitu anachokitaka. Nichukulie mfano ambao sio mzuri sana. Mtu kwa mfano, hawa watu walevi unaona wanapatwa na arosto kali sana. Kiu, anataka avute sigara, anataka anywe pombe, yani amebanwa. Atakuwa tayari hata kubomoa apate pesa. Asipopata msaada chochote yuko tayari kuiba kupata vitu. Tunaibia vitu vingi kwa sababu ya jamaa walevi. Mara umeweka hiki kitu kioni, mara mtu ana kiu atimize kile kinachomsumbua, ashushe ile hamu yake, anunue kile kinywaji, avute kitu kimtoe ile hamu. Sasa huo ni upande wa Ibilisi. Hata upande wa Mungu, kiu yako itakufanya utapetape kutafuta suluhisho. Hautatulia, utakuta unaomba pasipokuwa na sababu. Kwa sababu gani? Una kiu ya kutaka kitu kionekane. Utatafuta Mungu pasipokuwa na sababu. Kuna kipindi nakumbuka, ndio Mungu anatupa neema, anaendelea kunikuza kwenye wokovu, sijui chochote, lakini nilikuwa na kiu ya kumtaka Mungu. Nikuta tu kanisa lote liko wazi, naingia. Nakuta mara wanafanya usafi, mara hawana program, ninakaa tu pale nyuma ninaomba, ninaomba, najua ni nyumba ya Mungu. Na wao wanajua huyu labda mpita njia tu ameamua kutafuta Mungu. Ninaomba, ninaomba pale, ninaomba, ninapita, ninaondoka. Nina kiu cha kumtaka Mungu. Nikisikia mahali wanaabudu ninaenda. Naabudu, naabudu, naondoka. Nina kiu pasipokuwa na sababu yoyote. Namtaka tu Bwana kwenye maisha yangu. Kiu itakusukuma muda wote kuwa na ibada. Kiu itakusukuma. So moja ya maombi ya kuomba ni kumwambia Bwana nipe kiu, ili ukutane na Bwana mtu wa Mungu. Hakuna shortcut, weka kiu. Nasema weka kiu leo katika jina la Yesu.
Amen.
Huu mwezi wa sita ni mwezi wa watu walio na kiu ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Ndio maana nasema mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Huwezi kuzitaka nguvu za Bwana pasipokuwa na kiu. Weka shauku, weka hamu, Bwana anakuhitaji. Haleluya.
Amen.
Mungu hapendezi tunapomwendea na hatuna shauku. Hauna shauku ndani. Kuna mahali kwenye Biblia, hii sura za Zaburi mwanzoni amekiita kama kicho. Haleluya. Anasema tetemekeni mbele zake kwa kicho. Mungu hatumwendei vyovyote. Lazima uwe na kiu, lazima uwe na kicho. Lazima kuwe kuna kitu kinakudrive ndani yako. Zaburi ya 2 mstari wa 11 anasema mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Zaburi 2:11. Mtumikieni Bwana kwa kicho. Mungu tunamfuata kwa kicho. Kicho ni kiu, kicho ni hamu binafsi. Unajidrive mwenyewe binafsi kumtaka Mungu pasipo kulazimishwa. Ni kicho, ni kiu, ni shauku, ni kumtaka Bwana. Shangilieni kwa kutetemeka. So kumwelekea Mungu si kwa sababu ya namna fulani, ni kwa sababu ninataka binafsi na kiu, naona sina suluhisho lingine. Omba Mungu akusaidie, akupe hichi kicho.
Akupe kiu katika jina la Yesu. Utaomba kwa raha pasipo kung'ang'ana kama una kiu. Tushangae tu masaa na katika la kwanza, la pili, la tatu, kwa sababu una kiu ya kumtaka Bwana. Mungu akusaidie. Haleluya.
Amen.
Nakuombea hiyo neema ya kumtaka Bwana na ukutane naye katika jina la Yesu Kristo. Pokea huo muujiza wa kukutana na Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kicho ndio kinatufanya tusiache. Usiku na mchana nafikiria namna gani nimuone Bwana kwa upya kwenye utumishi wangu. Namna gani nimuone Bwana kwa upya akinifikisha hatua nyingine. Weka kiu ndani yako na Mungu atakusaidia. Haleluya. Kicho kitakufanya umtafute Bwana, umtafakari kuhusu kutatua changamoto zinazozingira maisha yako, zinazozingira familia yako. Utamwambia Bwana nini kinaendelea, nataka nikuone wewe kwa upya. Jitukuze. Unaweza ukadhihakiwa, ukadharauliwa kwa namna moja au nyingine, ukakatishwa tamaa hata na watu wako wa karibu, lakini kicho kitakufanya nguvu ya kuendelea. Tunahitaji kiu ili tupate nguvu ya kuendelea, kwa sababu tuna uko kwenye dunia yenye vita, yenye changamoto nyingi. Dunia inakukatisha tamaa kwingi. Dunia ambayo inatuonyesha kushindwa zaidi kuliko kushinda. Kwa hiyo unahitaji kiu ya kuangamiza hiyo roho ya kushindwa ili tushinde. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kiu itayo tu drive tushinde. Ndio. Ndio. Nimekutana na historia, napenda kusoma watu waliofanikiwa sana duniani. Watu wote nikisoma historia zao wanaonyesha na picha kabisa walianza na hali mbaya sana. Mbaya ambazo hazina matumaini. Walianza na idea na mawazo tu, lakini hawana hata shilingi 10 mkononi. Mawazo yao yalikuwa yanawasumbua usiku na mchana. Yanawasumbua, yanawasumbua mpaka siku wakakutana na suluhisho la watu ambao wakawaamini kuwekeza pesa kwenye mawazo yao, na ghafla vitu vikaanza. Lakini imeanza kiu, watu wa Mungu. Kiu itabadilisha maisha yako. Kiu itabadilisha viwango vya wokovu wako. Haleluya.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tukiwa na kiu tutakuwa na program zisizokoma. Ni makosa Jumapili mpaka Jumapili ndio tunakutana kanisani. Haleluya. Kiu ya Bwana itatulazimisha kuja kanisani pasipokuwa na sababu na kumtafuta Bwana. Hata hatuna program, lakini tuna kiu ya kumtaka Bwana. Hatutaki kingine, tumechoka na ulimwengu, tunamtaka Bwana. Haleluya, haleluya. Hii kiu itatusukuma mwezi huu. Tutakuwa na mikesha, tunamtaka Bwana. Tutajilazimisha kukutana na uwepo wake ili tumuone Bwana kwa upya. Haleluya.
Amen.
Unamhitaji Bwana, sema amina.
Amen.
Nasema unamhitaji Bwana, sema haleluya.
Hallelujah.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Kazi yangu ni kukuombea kwamba Mungu akusaidie, amshe moyo wako, amshe roho yako, akupe kiu, akupe kiu, akupe kiu. Haleluya.
Amen.
Na moja kitu Mungu anafanya kwa msaada wake ambacho kinafanana na ile neema, Mungu huwa anaamsha watu, anaamsha mioyo ya watu kwa ajili ya kusudi lake. Sema Baba, niamshe,
Baba niamshe, nipe kiu,
nipe kiu, nipe bidii ya kutaka kukuona.
nipe bidii ya kutaka kukuona.
Musa alikuwa na kiu, anataka muone Mungu, na Mungu akaonekana kwake.
Amen.
Ukimtaka Mungu, Mungu sio mbishi. Atabishana na wewe kama kiu hamna, lakini akiona kiu Mungu abishi anakuja. Na akija akuachi ulivyo, akuachi na madeni. Akija akuachi na magonjwa. Haleluya. Kuna siku utakuta tunaomba Roho Mtakatifu. Na mara nyingi nimeona hiyo. Mnaomba Roho Mtakatifu tujilie, tujilie, tujaze, tujaze. Sasa ghafla tuanza kulipuka mapepo. Sasa tulipuka mapepo, sisi tunaomba Roho Mtakatifu atalipuka mapepo kwa sababu gani? Yeye akija anakujaga na surprise. Akija kwa sababu yeye ni wa utukufu. Akija anakuja kusuluhisha na vingine. Matakataka yaliyo mioyoni mwa watu anatoa, ndio anajaza roho yake. Shida. Kwa akija Mungu ukimwita, hata shida ambayo huijui kama ni shida, yeye anaisuluhisha. Ndio uzuri wa Mungu alivyo. Sasa ghafla siku kitu fulani hata sikuomba kimefunguka. Wakati mimi niliweka tukio kwenye eneo lingine. Akijaga Mungu hajagi tu kwenye hilo eneo lako. Anasabu anajua zaidi ya unavyohitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So muhimu mtake tu aje. Akija atakuinua. Akija atakuinua. Sema Bwana nakutaka.
Bwana nakutaka, nisaidie mwezi huu kutembelewa na wewe, nikuone tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisaidie mwezi huu wa kutembelewa na wewe. Nikuone tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amsha roho yangu. Amsha moyo wangu katika jina la Yesu. Haleluya. Sijui umejifunza nini mpaka hapo. Simama kwa miguu yako sasa.
Tunapokwenda kumwomba Bwana tukutane naye. Haleluya.
Amen.
Nakwenda kumwomba Bwana akutane nasi. Ndio. Ndio. Kutane na Bwana. Kutane na Bwana. Mungu amshe roho zetu. O rabashata ya naba. Ezra 1 mstari wa 5, Ezra 1:5. Anasema ndipo akaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda, Benjamini na makuhani na Walawi, naam wote ambao Mungu aliwaamsha roho zao kukwea kujenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Watu waliondoka, watu wengi, lakini watu ambao Mungu aliwaamsha roho zao wakajenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Inachukua kuamsha roho hata kumtumikia Mungu, kumjengea nyumba yake. Roho zikaamsha. Ndio, kuamsha. Inua mikono yako juu. Tafakari Bwana. Kuna mahali upo Mungu, kuna mahali anataka kupeleke.